Naomba waweze kukaribia karibia, kwani wakati uliokubaliwa ndio sasa, na kama sio sasa ni sasa hivi. Haya, naona walimu upande mwingine walishawasili kitambo, japokuwa ndivyo hivyo, Maua desturi yake mchana unaanza kuingia wakati giza linaanza kuingia, ndio mchana Maua unaingia. Ndio desturi ya hapa Maua. Kwa hivyo mjadala utaendelea siku ya leo, mada ikiwa ni dini. Naomba walimu wapate nafasi yao. Kwa hivyo mimi sina budi ila kuanza kwa fatha, kwani fatha ni ufunguo. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin, amin, amin. Nampatia mwalimu upande wa Wakristo aweze kuja kuomba. Kwa hivyo dakika zako mbili za maombi hapa. Useme huu, nyinyi mliomba, sisi hatukuomba. Hata nyinyi nafasi ya kuomba mnapewa.
Wakristo, haleluya. Mahali pote mnasikia hii sauti, tunafungua kwa dua ama kwa ombi, na kwa imani tutaomba mahali popote mlipo. Baba Mungu wetu uliye mtakatifu, tunakushukuru kwa nafasi hii, tunakuomba tuongoze tuanzapo sasa mpaka tutakapofika tamati, na ni katika jina la mwanao Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amemaliza kuomba kwa jina ya mwanawe. Yani mada hatuja discuss, naweza kudiscuss tu kwa sababu sasa hiyo ni kufuru mbaya sana, ni makosa makubwa. Hizi spika naomba, sijui ni gani na piki. Haya, sawa, pia ni sawa. Ati kwa jina la mwanawe, hatari hiyo, acha tuache tu, lakini ni hatari. Ndio sababu yeye mojawapo wa kushuka na kuteremshwa Qur'ani. Kwa hivyo sijui mnasemaje kuhusiana mada, tuweze kuanza mada au mnasema nini? Mada ni dini. Na hapa kwa Maua ni mapema, lakini sawa. Haya. Kwa hivyo nataka nianze mada ya siku ya leo. Waliokubali waweze kukaribia saa 10 na dakika 45 hapa. Kwa hivyo saa 11 na dakika 5 ama 6 hivi ndio inatakana niwe nakamilisha mada. Haya, kukuliko. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Walhamdulillah ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amejalia neema tukufu, akatujalia tuko katika neema yenyewe ambayo ni neema ya Uislamu, na akajalia Uislamu kuwa ndio dini ya haki ya mitume na manabii. Pamoja na hayo, Nawaombea rehema na amani ziwashukie manabii wote wa Mwenyezi Mungu, akiwemo baba yetu, mtu wa kwanza kuumbwa na kuletwa katika hii dunia, ambaye si mwingine ila ni Adam. Vile vile naombea rehema na amani ziwashukie Nabii Ibrahimu, Nabii Isaka, Ishmail, Yakub na kizazi chake Nabii Yakub. Vile vile zimshukie Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mwisho wa mitume ambaye si mwingine katika nyumba ya Israeli. Muhammad ni mwisho wa mitume katika manabii wote duniani. Yesu ni mwisho wa mitume katika nyumba ya Israeli. Anayedai utume nyuma ya Yesu ni katika nyumba ya Israeli atakuwa ni mkola, na anayedai utume nyuma ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam huyo atakuwa ni mkola. Kumaanisha yeyote ambaye anadai kwamba yeye ni nabii huyo ni mkola, maana Muhammad ndiye aliyefunga ratiba ya mitume. Nimetangulia kuwasalimu wote kwa salamu yenye amani tena yenye baraka. Salamu ni assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ninaposema hivyo ni kumaanisha Paulo si mtume, na hiyo tutaweza kuangalia hivi karibuni sana, kwa sababu hakuna mtume anaitwa Paulo. Mungu akose mtume atume Paulo, amekosa nini? Hayo tutaangalia katika siku zinazokuja. Sasa tunaangalia hawa manabii waliletwa kwa dini gani, ama ni dini gani iliyotangulia dini zote? Msomaji, kwanza tunaanza na 2:13 Qur'ani 2:213.
Qur'ani 2:213.
Kwa sasa mimi nafundisha tu, alafu ikiwa kutakuwa na paukwa pakawa sahani za mishele tutaweza kuziangalia tuone kama zitaliwa. Teremka chini.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio.
Watu wote walikuwa dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam.
Watu wote duniani walikuwa wa dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam alayhi salatu wassalam.
Kisha wakaitilafiana.
Kisha hawa wanadamu waliitirafiana, walikuwa na itirafu baina yao. Teremka chini.
Basi Mwenyezi Mungu akawaleta manabii watoa habari njema na waonyao.
Ndio. Ndio. Basi Mwenyezi Mungu akawaleta manabii watoao habari njema na waonyao. Kwa hivyo watu wote duniani walikuwa wa dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam. Kabla ya kuitirafiana kukaanza dini zingine. Baada ya dini ya Kiislamu, dini iliyofuata ilikuwa ni dini ya kikafiri, dini ya kuabudu masanamu. Yaani waliokuwa wakiabudu masanamu walitangulia dini ya Ukristo. Dini ya Ukristo ni ya juzi tu. Hizi dini ziko nyingi. Kulikuwa na dini ya kikafiri ya kuabudu masanamu ambayo ndio iliyofuata baada ya Uislamu. Uislamu ulikuwa ni dini ya kwanza kabisa ambayo ilianzishwa na nani? 2:131.
Qur'ani 2:131 inasema,
Ndio. Sio kuletwa. Unajua kuletwa ni tofauti na kuanzishwa. Aliyeanzisha Uislamu ni nani?
Inasema, kumbukeni habari hii Mola wake alipomwambia.
Ndio. Kumbukeni habari hii. 131.
Ama 132.
135.
Na Ibrahimu.
Ndio.
Na Ibrahimu
238.
138.
Ndiyo, Uislamu
Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu alilotupamba.
ni pambo la Mwenyezi Mungu ambalo Mungu mwenyewe ndiye ametupamba kwa pambo la Uislamu.
Kuweni na nyinyi Waislamu.
Mwenyezi Mungu akatuamrisha tukue Waislamu. Kwa hivyo mwenye kuanzisha Uislamu si binadamu, si malaika, ila ni Mwenyezi Mungu mwenyewe personal. Yeye personally ndiye aliyetuanzishia dini ya Uislamu, na akatuambia tukue Waislamu. Na ndiposa utakuta baada ya Mwenyezi Mungu kuanzisha Uislamu, manabii pia walifuata taratibu na mwenendo wa dini ya Kiislamu kama tunavyomuona Ibrahimu katika 2:131 hapo ulikuwa sasa.
Kumbukeni habari hii Mola wake alipomwambia
Ndiyo, kumbukeni habari hii Mwenyezi Mungu alipomwambia Nabii Ibrahimu, aslim, nyenyekea,
nyenyekea, akanena nimenyenyekea
akasema aslamtu lirabbil alamin, nimenyenyekea,
kwa Mola wa ulimwengu wote.
nimenyenyekea kwa Mola wa walimwengu wote. Kwa hivyo Ibrahimu aliambiwa unyenyekea ama silimu. Na ndio utakuta kila nabii ni wa kwanza katika kusilimu katika mitume katika umma wao. Nabii Muhammad, Nabii Ibrahimu anaambiwa aslim, silimu ama nyenyekea, akasema nimekuwa wa kwanza wa kunyenyekea katika ulimwengu, katika viumbe vyako. Kwa hivyo Nabii Ibrahimu akanyenyekea ama akasilimu kama alivyoambiwa Nabii Muhammad katika 6:14 Qur'ani.
6:14
Ndio.
Qur'ani inasema hivi mwalimu, inasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Ndio. Aha. Ndio. Safi.
Sema, je, nifanye Mola wangu asiyekuwa Mwenyezi Mungu
Aha. Ndio. Niseme mwenye Mola ambaye sio Mwenyezi Mungu?
ambaye ndiye muumba wa mbingu na ardhi,
Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema Mwenyezi Mungu ndiye muumba wa mbingu na ardhi,
naye hulisha wala halishwi?
na yeye Mwenyezi Mungu kazi yake ni kulisha. Yeye Mwenyezi Mungu halishwi. Ehe.
Sema, hakika mimi nimeamrishwa
Sema hakika mimi nimeamrishwa.
niwe wa kwanza katika wenye kusilimu, na nikaambiwa.
Aha. Kumbe naye Muhammad akaambiwa awe wa kwanza katika wenye kusilimu. Hapo ni katika umma wake, kama alivyokuwa Nabii Ibrahimu aliambiwa aslim ama silimu ama nyenyekea, akasema aslamtu lirabbil alamin, nimenyenyekea kwa Mola wa walimwengu wote. Ndiyo desturi ya mitume, wanakuwa ni wa kwanza wa kusilimu katika mitume ama katika viumbe na katika umma. Msomaji, tunamuona Ibrahimu amekuwa Muislamu, yeye Muhammad ni Muislamu. Je, Musa na Yesu 42:13. Katulie huko mzee bana. Ndio?
42:13 Qur'ani.
Ndio, anakunywa manga alafu anakuja anataka kuogea. Utaogea nini hapa? Teremka chini.
Enda ukaongea kwa mama Pima
Kaogea kule ulikuwa unakunywa michupa, shitwe.
Riverside.
Mzee mzima anaonesha kidole ya katikati. Hatari, unakosa heshima. Teremka chini.
Amekupeni sheria ya dini ile ile aliyomuhusia Nuhu,
Ndio. Aha. Mwenyezi Mungu anasema amekupatia sheria ya dini ile ile aliyomuhusia Nuhu,
na tuliyokufunulia wewe,
na ndiyo tumekufunulia wewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
na tuliyohusia Ibrahimu,
na ndiyo sheria ya dini aliyohusiwa Ibrahimu.
Musa,
Musa alihusiwa sheria ya Uislamu.
Isa,
Isa ambaye ni Bwana Yesu alihusiwa sheria ya Uislamu.
kwamba simamisheni dini wala msifarikiane kwao kwa ajili ya dini.
Ndiyo wakaambiwa wasimamishe dini wala wasifarikiane kwa ajili ya dini, wawe na msimamo mmoja wa dini. Kwa hivyo manabii walikuja na msimamo mmoja wa dini ya haki ambayo ni dini ya Uislamu. Msomaji, tuangalie huu Uislamu tafsiri yake, ama unaposema mimi ni Muislamu inamaanisha nini?
Mwalimu,
Chukua baruani, soma 2:138, alafu wanatu vitabu wasije wakajuta. Tukisoma vitabu zingine, wakisoma vitabu uweke Pasta Mkorofi, uweke kitabu cha Yehova Matatani, wasije wakalalamika na wasilalamike. Teremka chini.
Qur'ani
Ndio Qur'ani 2:132.
132.
Unajua nafikiria ni mchezo.
Hapo kuna vitabu tukiweka mtaanza kupiga duru hapa. Teremka chini.
Na Ibrahimu akawahusia wanawe
Ndio. Na Ibrahimu akawahusia haya wanawe, na pia Yakubu akawahusia watoto wake, enyi wanangu,
na pia Yakobo, enyi wanangu, hakika Mwenyezi Mungu amekuteulieni dini hii,
kwa hakika Mwenyezi Mungu amekuteulieni, amekuchagulieni dini hii,
basi msife ila nanyi mmekuwa Waislamu, yani maana yake wanyenyekevu.
basi msife. Yani Kumbe tafsiri nyingine ya Uislamu ni unyenyekevu. Ukisema we ni mnyenyekevu, tunajua we ni nani?
Muislamu.
Muislamu. Je, wewe Yesu, wewe ni Muislamu ama ni Mkristo? 1:28-29 Mathayo
Mathayo
1:29.
11:29
Kwanza Yesu mwenyewe jina lake ni Kristo. Yesu hakuwa Mkristo, jina lake ni Kristo. Ni sawa sawa na jina la Ruto. Rais Ruto tunaweza muita Kristo. Kristo maana yake ni mtiwa mafuta ili awe mfalme. Mfalme yeyote anaitwa Kristo. Kwa hivyo hata Ruto anaweza itwa Kristo, ni sawa kabisa. Teremka chini.
Inasema, jitieni nira yangu mjifunze kwangu,
Ndiyo. Jitieni nira yangu, mujifunze kwangu mimi Yesu, kwa kuwa mimi Yesu ni mpole
kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
na mnyenyekevu wa moyo. Kwa hivyo Yesu alikuwa ni mnyenyekevu. Fala tabutuna ila wa antum muslimun, usife ila umekufa ukiwa mnyenyekevu, ama kwa jina lingine Muislamu. Na Yesu anasema yeye ni Muislamu. Tuangalie tafsiri ya neno Uislamu katika Biblia ya Kiafrika. Alikuwa ananiuliza ili aseme kwamba Muhammad kaanzisha Uislamu, na kusubiri pale Biblia ya Kiafrika chini ya neno Uislamu.
Uislamu.
Sisi ndio walimu wenyu. Yaani Wasabato mada yao ni syllabus. Yaani vile ulisikia yule mwingine akisema ndivyo hata yule atasema, atakayekuja atasema, wote hali yao ni moja. Ile ni syllabus kama ya shule. So hata nikiwa nimelala nikiamka naweza kuja nikajibu hoja zao hawa Wasabato, maana ni syllabus. Teremka chini.
Uislamu neno la Kiarabu
Uislamu, jina la Kiarabu ndio.
linalomaanisha kujisalimisha
Kumbe tafsiri nyingine ya Uislamu ni kujisalimisha.
kwa mapenzi ya Mungu.
Aslamtu lirabbil alamin, kujisalimisha kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tafsiri nyingine ya Uislamu ni kujisalimisha. Hiyo ni Biblia ya Kiafrika. Je, Yesu asemaje? Watu wawe Waislamu ama wabaki wa Kristo? Twende 12:25 Yohana.
12
25 Yohana.
12:25 Yohana.
Ndiyo.
Inasema 12:25, yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza,
Kitabu cha Yohana. Maandiko yanasema yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza.
naye aichukia nafsi yake katika ulimwengu huu
Na anayechukia nafsi yake katika ulimwengu huu
ataisalimisha
ataisalimisha
hata uzima wa milele.
hata uzima wa milele. Kwa hivyo Yesu anasema watu wawe Waislamu, musalimishe nafsi yenu, muaslim. Yesu anasema aslim, kama alivyosema Mwenyezi Mungu aslim kwa Nabii Ibrahimu. Nabii Ibrahimu akasema aslamtu lirabbil alamin. Kwa hivyo mnatakana nyote muwe Waislamu. Sijui hii mambo ya Ukristo mlitoa wapi? Sijui kwa nini mnafuata dini ambayo hata Yesu hakufuata. Wakati wa Yesu hakuna dini inaitwa Ukristo. Na msomaji, kwa taarifa, Uislamu hajaanza Muhammadi. Uislamu alileta Muhammadi kule Maka na akauleta duniani baada ya kuwa ulikuwa umepotea kwa muda, sio kwamba ulikuwa haukuweko. Kila nabii analeta Uislamu. Maana kuna matatizo ya hawa watu katika Suratul Yusuf sura ya 12 aya 100.
12 Aya 100 inasema, na walipoingia kwake Yusufu.
Aya 100. Ndio. Ndio.
Niendelee na hiyo
Asoma chini.
101 Tanbihi inasema,
Tanbihi. Ndio, kuuzana, unaona?
Ngoja mwalimu kidogo tu.
Ndio. Unajua nataka kufundisha ndio kijana abaki kufuatafuata tu nyuma nyuma tu. Teremka chini.
Inasema kweli iko wapi?
Maana hao akili zao nazijua zote. Yaani nahubiri kulingana na akili zao. Teremka chini.
Inasema hivi.
Suratul Yusuf sura ya 12 aya 100. Tanbihi yake.
100 tanbihi yake kweli imefutika. Tanbihi yake inasema kusujudiana
Kusujudiana. Kuna pia kuuzana 102 nadhani.
102
Tanbihi yake
kweli imepotea.
inasema, unaona kuuzana kulikuwa halali kabla ya kuja na dini ya Uislamu aliyokuja nayo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sawa, inasema aliyokuja nayo, sio aliyoanzisha. Hakuna mahala.
Nimeipata.
Ndio,
Ni 19.
ndio, ndio,
Unaona kuuzana kulikuwa kwa zaidi ya miaka 400 kabla ya kuja dini ya Kiislamu aliyokuja nayo Nabii Muhammad.
ndio, ndio. Kabla ya kuja dini ya Kiislamu aliyokuja nayo, sio aliyoanzisha. Na kuna tofauti. Unaposikia aliyokuja nayo Nabii Muhammadi, lazima ujiulize kwa nini Muhammad kaja na Uislamu alafu sisi tunasema Uislamu ulikuweko hata kabla ya Muhammadi. Hilo ni swali muhimu sana, na hilo jawabu nakupa hapa sasa hivi hivi tu kabla ya kwenda mbali. Qur'ani 3:67.
Qur'ani 3:67.
Ndio. Pia tanbihi yake.
3:67 tanbihi yake.
Tanbihi yake. Naenda polepole kiuzee. 68 tanbihi.
68.
Ndio.
Mabakisha dakika 3.
Hizo ni nyingi sana. Mimi mada nimefundisha.
Kwani dini aliyokuja nayo Nabii Ibrahimu
Kwani dini aliyokuja nayo Nabii Ibrahimu
inaafikiana kabisa na aliyokuja nayo Nabii Muhammad,
ndio inawafikiana kabisa na aliyokuja nayo Nabii Muhammad.
na hiyo Nabii Musa na ya Nabii Isa
Na hiyo ya Nabii Musa na ya Nabii Yesu, hiyo dini ilikuwa moja.
ilikuwa vivi hivi
Zote hiyo dini ilikuwa hivi hivi.
kabla ya kuharibiwa na Mayahudi
Kwa hivyo kumbe Uislamu kabla ya kuja Muhammad ulikuweko, ukaharibiwa na Mayahudi na Wakristo.
na Manasara.
Wakristo ndio waliharibu Uislamu, ukapotea potea duniani, na ndio Muhammad akauleta tena hapa duniani dini ya Uislamu. Na ukifuata Ukristo kwanza hakuna maandiko kwamba ni dini ya Mwenyezi Mungu, na wala hakuna mahala ndani ya kitabu cha Biblia inatambua Ukristo kama dini. Hakuna kitu kama hicho. Na Ukristo ama watu kwanza, sio Ukristo, watu kuitwa Wakristo waliitwa Wakristo kwanza pale Antiokia 11:25 kitabu cha Matendo ya Mitume 25, Matendo ya Mitume
25 Matendo ya Mitume.
ndio.
Inasema hivi 11
25 Matendo ya Mitume
25 Matendo ni ya Mitume inasema hivi 25.
ndio.
Kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli.
Ndio. Kisha akatoka akaenda Tarso kwenda kumtafuta Sauli.
Hata alipokwisha kumuona
Hata alipokwisha kumuona Sauli akamleta Antiokia.
akamleta Antiokia. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima
Ikawa Barnaba na Paulo walikusanyika Antiokia muda wa mwaka mzima,
wakakusanyika pamoja na kanisa
walikusanyika pamoja na kanisa,
na kuwafundisha watu wengi,
wakafundisha watu wengi.
na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
Ndio. Kwa hivyo dini ya Ukristo ni dini ya Paulo na Barnaba, si dini ya Yesu. Wakati Yesu yuko, dini ilikuwa ni unyenyekevu ama Uislamu, na ndio akaambia watu wasilimu wao Waislamu, na ndio utakuta Yesu mambo yake yote ilikuwa ya Kiislamu. Wakati wa Yesu hakuwahi kuingia kanisa, tuliona alikuwa anaingia msikiti, hata nao wenyewe wanajua ndani ya kitabu cha Biblia. Ukisoma Qur'ani Ndio inatenganisha sinagogi na msikiti, lakini Biblia inasema sinagogi ni msikiti. Sio mimi niliandika Biblia, Biblia yenu ndio inasema sinagogi ni msikiti. So ikiwa nyinyi mnataka sinagogi isikuwe msikiti, labda muhame mwende mufuate Qur'ani, mkuwe Waislamu, kwa sababu Uislamu unafundisha kwamba Yesu alikuwa anaingia msikiti na Musa na manabii wote, kwa sababu wote manabii walikuwa ni Waislamu. 3:19 Qur'ani.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu
Ndiyo. Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu kukuliko kulu kushu.
ni Uislamu.
Nadhani muda wangu umeisha.
Nitaongezea moja, unajua umeweka
Mimi nilisema 5 6 kwa sababu saa iko na dakika 6 na nilianza ikiwa 5 na masekundi, hakuna kuongeza, time iko sawa.
sawa.
Kwa hivyo nafasi hii dakika 20, naona mwalimu anaitwa Ruto. Sijui Ruto kama ni jina la utani ama ni lake haswa, kwa sababu nilisikia mazungumzo yake ni ya Kimeru.
Patiana mic.
Wewe vipi? Mimi bado ndio mwenyekiti. Sasa mimi niko na nafasi ya mwenyekiti. Ukicheza na kupatia red card. Saa hii sasa sizungumzi kama mwalimu, nazungumza kama mwenyekiti. Alisema anaitwa Ruto, lakini sijui ni Ruto Meru ama ni Ruto wa kule, ila jina lake sio sababu ya kuzungumzia hapa.
Mpe Qurani.
Karibu sana, dakika 20.
Sawa sawa, lakini uko na maneno mengi sana. Kwa majina naitwa David Ruto na nimetoka sehemu za Mutuate mahali kunaitwa kama wale wanijui. Sasa tutaweza kuangalia maneno ambayo mwalimu wa kwanza ameweza kupitia, kwa maana ameweza kunena maneno kadha wa kadha, ameweza kuingia kupigia Uislamu ndeve. Tutaweza kuangalia mafungu ambayo ameweza kutoa, na kwanza tutaingia kitabu cha Ayubu 32 aya ya 11.
Kitabu
Kitabu ni cha Ayubu 32 mstari wa 11.
11 inasema, Ayubu 32:11, nishafika mahali hapo nasoma.
Ndiyo. Twende.
Inasema, tazama, niliyangojea maneno yenu,
Tazama, maneno yenu nimeweza kuyangojea,
niliyasikiliza niyasikie hoja zenu.
nimesikiliza ili niweze kusikia hoja zenu.
Hapo mlipokuwa mkitafuta mtakalonena.
Hata ukiachia hapo already, ama wakati huo mwalimu ameweza kupitia maandiko kadha wa kadha, na kitabu cha Methali 18 mstari wa 17 inasema yule anayetangulia kunena anaonekana kama ako na haki, lakini jirani yake huya na kumchunguza. Maneno ambayo mwalimu ameweza kuzungumzia, ameweza kunena maneno kadha wa kadha, lakini mtu ambaye asikilizi vyema ndiye ambaye unaweza kupoteza. Kitabu cha Methali 14 mstari wa 15.
14:15 Methali inasema, mjinga huamini kila neno.
Ndiyo. Hata ukiachia hapo, yule ambaye afikiri yanaweza amini kila neno. Sasa tutaweza kuangalia fungu ambalo ameweza kutoa kitabu cha Qurani 2:213, akasema Nabii Adam alikuwa Muislamu ama alikuwa wa dini ya Uislamu, lakini hii dini ambayo huyu anaipigia ndebe ni mtu anaitwa Muhammad. Ni Muhammad aliyeileta. Kitabu cha Qurani 12 aya ya 19, maelezo yake
12:19 maelezo ya Qur'ani.
ndiyo 12 mstari wa 12 19.
12:19
12 19.
Suratul Yusuf
Njaribu kuharakisha hiyo ndogo iko hapo.
inasema, unaona, ndio hiyo, unaona kuuzana Ilikuwako zaidi ya miaka 4,000 kabla ya kuja dini ya Kiislamu.
Tanimbi yake. Ndiyo. Unaona kuusana Ya nini? Kumbe kulikuwa miaka 4,000
4,000 kabla ya kuja dini ya Kiislamu aliyokuja nayo Nabii Muhammad.
Nani? Huyu alikuja na hii dini ni Muhammad. Usukua kitabu cha African Bible ukurasa wa 216, 2216.
Biblia ya Kiafrika ukurasa wa 2216
Ukurasa wa 2216.
Inasema Uislamu,
Ndiyo. Uislamu.
Nienda kwenye pointi.
Ndiyo, twende.
Inasema Uislamu ni dini iliyoenea duniani, iliyoanzishwa
Uislamu ni dini Na nani?
sio na mtume,
Imeanza ama imefanya nini?
Imeanzishwa
Imeanzishwa na nani?
na mtume nabii wa Kiarabu Muhammad,
Nani? Kumbe ilianzishwa na nani?
Si Mungu. Muhammad.
Si Mungu, ni Muhammad. Na hii dini ni yake. Kitabu cha Qur'ani 10:9 104. Hii dini si ya Mungu, ni dini ya Muhammad.
10 104
Kitabu cha Qur'ani 10:104.
Inasema la, ikiwa mnayo shaka katika aya, hebu nifike nisome vizuri, 10 Qur'ani 10:104 sema
Ndiyo. Sawa sawa. Ndiyo.
10:104 sema fafanuzi, eh?
Sema. Hapana, aya yenyewe.
Enyi watu, ikiwa nyinyi mnayo shaka,
Mnasaka, huyo ni Muhammad anasema.
mnayo shaka katika dini yangu,
Katika hii si dini ya Mungu, ni dini ya Muhammad.
amesema mwenyewe.
Amesema mwenyewe hii dini ni yake, si ya Mungu.
Kuwekelea kabisa.
Na ndivyo kwa maana anaipigia ndebe kitabu cha Qur'ani 61 mstari wa 9. Anakuja hii haiko hii haina tofauti na vile watu wanaenda kwa miseso. Huyu mtu anatafuta Ibrahimu ni Muislamu, Adam ni Muislamu, Yesu ni Muislamu, na hao wengine wote wanajaribu kufanya manabii wote
Waislamu
kuwa Waislamu, lakini ndebe tu anaifikia ili iweze kushinda dini zote. Kitabu cha Qurani 61 mstari aya ya 9.
61 Inasema yeye ndiye aliyemtuma, aliyemleta mtume, aliyemleta mtume wake Nabii Muhammad kwa uogofu na kwa dini ya haki ili kuifanya ishinde, ishinde, sio ya kwanza
Twende. Yeye ndiye aliyemtuma. Twende, endelea. Aifanye nini? Ndivyo kwa maana anasema Abrahamu alikuwa wa dini ya Uislamu. Ndivyo kwa maana Adamu alikuwa Muislamu. Hadi anakuja kusema Yesu alikuwa Muislamu. Kwanza kuna fungu ameweza kusoma kitabu cha Qurani 2:132, ameweza kusema Waislamu ni wanyenyekevu. Ingia kwa hiyo point, ama kabla tuweze kuingia hiyo ameweza kuipitia.
100
Sasa kwa maana unasema kila Waislamu ni wanyenyekevu. Nimesikia ukinena ukisema Paulo si mtume.
wala
Kwanza wacha tuweze kuangalia, aweze kukataa, kwa maana amesema katika Qurani kitabu cha Wakorintho wa pili 10 aya ya 1, kwa maana ameweza kusema Waislamu ni wanyenyekevu. Sasa tuangalie huyu uweze kumkataa. Kitabu cha Wakorintho wa pili 10 aya ya 1. Twende.
Inasema basi mimi Paulo, mimi mwenyewe nawasihi kwa upole na utaratibu wa Kristo, mimi niliye mnyenyekevu,
Ndiyo. Basi mimi nani nani? Kumbe Paulo ni nani?
mnyenyekevu,
Na Yusufu ametangulia kusema Waislamu ni wanyenyekevu.
ni wanyenyekevu.
Kataa huyo, kataa.
Tena akasema sio nabii Paulo, sio nabii mtume.
Kataa huyo. Ameweza kupitia maandiko kadha wa kadha, amesema hata ama sitamfuata hata kwa yote. Tuweze kuangalia dini ya haki. Kwanza dini ni nini? Kitabu cha Ayubu 4 aya ya 6.
Ayubu 4:6.
Ayubu Ni 4 aya ya 6.
Inasema nifike nisome.
Ehe, sawa,
Inasema hivi: Je, dini yako si matarajio yako?
ndiyo. Je, dini yako? Rudia tena, soma tu hivyo ilivyo.
Dini yako si matarajio yako na matumaini yako sio uelekevu wa njia zako?
Ehe, ehe, Rudia hilo andiko tena, Ayubu 4 aya ya 6.
Je, dini yako siyo hayo matarajio yako?
Je, ehe, dini yako. Sasa tuangalie dini ndani ya Qurani, wanasema dini ni nini? Kitabu cha Qurani 3:99. Qurani 3:99, twende bila saka.
Bila shaka, bila shaka dini ya haki,
Na tume dini ya nini?
ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu.
Ehe, 3:99, 96, chapter 3 99 99, twende sema.
3 9 9 inasema, sema, enyi mliopewa kitabu, kwa nini mnawasuilia watu na njia na njia na njia dini dini?
Ehe, ehe, na nini na nini? Hiyo njia ni nini? Kumbe njia ni nini? Dini. Hiyo tumeweza kuelewana, njia ni dini. Sasa kwa maana tumejua njia ni dini, sasa dini ya manabii ni gani? Kitabu cha Wakorintho, kitabu cha Petero wa kwanza, Petero wa kwanza 1:10.
Inasema,
Tuweze kuangalia manabii wote walikuwa wa dini gani, kwa maana tumeona njia ni dini. Sasa tuangalie manabii, kwa maana amesema manabii ni Waislamu. Sasa tumeangalia tukaweza kuona njia ni dini ama dini ni njia. Sasa tuangalie manabii tuone ni wa dini gani. Kitabu cha Wakorintho, kitabu cha Petero wa kwanza 1 mstari wa 10.
Inasema katika habari ya wokovu huo manabii walitafuta tafuta, manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza, ambao walitabiri habari za neema itakayowafikia ninyi.
Ehe. Endelea. Akina nani? Ehe. Endelea. Endelea. Ehe. Endelea.
Wakatafuta ni wakati upi na wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo,
Ehe. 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 Walikuwa na roho wa nani?
wa Kristo, wa Kristo,
Walikuwa na roho wa nani? Kumbe manabii wote walikuwa na roho wa nani?
wa Kristo aliyekuwa ndani yao.
Ehe. Ehe. Mkiwa na roho ya Kristo, ninyi ni akina nani? Kitabu cha Warumi 8 mstari wa 9.
Rumi.
Rumi 8:9. Tumeona manabii wote walikuwa na roho ya Kristo, na wakiwa na roho ya Kristo ni wa Kristo.
Na
Warumi 8:9. Twende.
lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu,
Lakini Roho wa Mungu akiwa anakaa ndani yenu, nyinyi hamfuati mwili, ehe,
ninyi hamfuati mwili, bali mwaifuata Roho.
muifuata roho, ehe, ehe,
Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo,
asipokuwa na roho ya Kristo huyo na Yusufu anaweza kuwa mmoja.
huyo si wake kabisa.
Ukiwa na roho ya Kristo, wewe ni nani? Mkristo. Je, Yesu anafahamu dini hii ya Ukristo? Kitabu ni cha Marko 9:41.
Marko
Marko 9:41.
umesema wameitwa wasikia, hatujaitwa 41.
Sawa sawa. Marko 9:41.
Kwa kuwa yeyote atakayewanywesha ninyi
Kwa kuwa yeyote atakayewanyesha ninyi kikombe cha maji, kwa kuwa ninyi ni watu, ni watu, ni watu wa nani?
kikombe cha maji, kwa kuwa ninyi ni watu, ni watu wa Kristo, wa Kristo, wa Kristo.
Ni watu wa nani? Na mkiwa watu wa Kristo ni akina nani? Ni wa Kristo. Sasa kwa maana tumeweza kuangalia hii Ukristo ulianzia lini na nani aliyeanzisha? Kwa maana manabii wote tumeweza kuona walikuwa na roho ya Kristo na walikuwa wa Kristo. Hii dini ya Ukristo ilianzia na nani, ama ni nani aliyeianzisha? Kitabu cha Waibrania 12 aya ya 2.
Inasema tukimtazamia Yesu
Ndiyo, tukimtazamia Yesu.
mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, Ambaye
Ehe, ehe, Ni yeye alianzisha na ni yeye atakayefanya nini?
Atakayetimiza.
Sasa kwa maana tumeona dini ni njia. Hii dini ambayo ni njia ni gani? Kitabu cha Yohana 14 aya ya 6.
14:6 inasema.
Na kabla tuweze kuingia hapo, kitabu cha Qur'ani 24:21. Hiyo ndogo.
Sura ndogo.
Hiyo Mutura ameshikilia sawa. Hata hiyo ni sawa. 24:21. 24:21.
24:21.
Ndio.
Imefika. 21 inasema, enyi mlioamini,
24:21. Enyi mlioamini, ninyi Waislamu, enyi ninyi mlioamini,
msifuate nyayo za shetani,
msifuate nyayo za nini?
Za shetani.
Yaani msifuate nyayo, yaani njia, msifuate nyayo za shetani. Sasa kwa maana wamekatazwa wasifuate nyayo za shetani, wafuate nini? Kitabu cha Qurani 5:35.
5.
5:35. Tuone, kwa maana wameambiwa wasane na hiyo njia, kwa maana si ya kweli. Waislamu watafute nini? Kwa maana wameambiwa wajiepushe na nyayo za shetani. Kitabu cha Qurani 5:35. Twende.
Enyi mlioamini,
Enyi mlioamini, enyi Waislamu,
mcheni Mwenyezi Mungu na tafuteni njia ya kumfikiria
na tafuteni, mtafute njia ya kumfikiria nani?
Mwenyezi Mungu.
Kumbe wanafaa kutafuta njia ya kumfikiria nani?
Mwenyezi Mungu.
Sasa hiyo njia ya kumfikiria Mwenyezi Mungu ni gani? Kitabu cha Yohana 14 aya ya 6.
Inasema,
Tuweze kuangalia hiyo. Waislamu wanaambiwa watafute njia ya kumfikiria Bwana ama njia ya kumfikiria Mwenyezi Mungu. Hiyo njia watatafuta ya kumfikia Mwenyezi Mungu ni gani? Kitabu cha Yohana 14 aya ya 6. Twende.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia.
Yesu akamwambia, mimi. Kumbe wanaambiwa tafuta nani?
Yesu.
Yesu. Ili kama mnataka kufikiria Mwenyezi Mungu, tafuteni njia na njia. Rudia hilo andiko tena, msomaji.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia
Yesu akamwambia, mimi. Yesu akasema ndiye njia, na Waislamu wote wameambiwa watafute njia, na njia ni Yesu.
na kweli Na kweli na uzima.
Na kweli Na uzima.
Mtu haji kwa Baba
Muntu muntu aye kwa Baba.
ila kwa njia ya mimi.
Kumbe mtu hawezi akafikia Mwenyezi Mungu bila kupitia kwa njia ambayo ni nani?
Yesu.
Ni Yesu. Na hii njia ni ya Mungu. Tutaweza najua kimeweza kueleweka. Kuna fungu zingine aliweza kutoa, akatoa kitabu cha Qurani 6:14 akasema Muislamu wa kwanza aliyesilimu ni Muhammad. Wacha nikwambie, hata hiyo unasema vitabu vyenu vinakataa. Wekesa Mtume ukurasa wa 13 nasema Muislamu wa kwanza kusilimu ni mwanamke. Soma Wekesa Mtume 13.
13.
13 hapo.
Hapo juu?
Hapo.
Lakini ilipokuja siku hiyo, Bwana wa waraga alikuwa kesha kufa, akawa bibi Hadija
Endelea. Ikawa bibi Khadija
ndiye mtu wa mwanzo,
ndiye mtu wa mwanzo, si Muhammad. Ndiye mtu wa nani?
Si hata Ibrahimu,
Si Ibrahimu au Adamu.
Ndiye mtu wa mwanzo
Ndiye mtu wa mwanzo Kumbe Khadija ndiye mtu wa kwanza kufanya nini?
kusilimu. Kusilimu.
Si Muhammad. Hiyo iweze kueleweka. Na tumeona dini ya haki ya Mwenyezi Mungu ni Ukristo, na manabii wote walikuwa Wakristo. Wakati unaona Muhammad anakuja kusema Adam ni Muislamu, Yesu ni Muislamu, na hao Sawa sawa, hiyo dakika moja nitaweza ni mbili. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 3 mstari wa 23, twende.
Wakorintho wa kwanza,
Wakorintho wa kwanza 3:23, twende.
Wakorintho wa kwanza 3:23 inasema, nanyi ni wa Kristo,
Twende. Nanyi ni wa Kristo, mkifuata hii njia, mkiwa na roho ya Kristo, ninyi ni wa Kristo.
nanyi ni wa Kristo, nanyi ni wa Kristo,
Nanyi ni wa Kristo, na Kristo, na Kristo ni wa nani?
na Kristo ni wa Mungu, ni wa Mungu,
Na tumeona Kristo ni dini, na hiyo dini ni ya nani?
ni dini, ni ya Mungu.
Ni ya Mungu. Hiyo kimeeleweka sawa sawa. Nitaweza kubakisia hapo dakika moja hiyo, muweze kubarikiwa.
Sawa, Mwalimu Ruto, umefundisha kulingana na ujuzi wako. Hapo ndipo umemalizia. Angemaliza kitambo sana, ni hali lakini hivi karibuni kuwa Muislamu, acha kung'ang'ania dini ambayo uwezani nayo. Unaona vile imekupatia stress, umeeleza mwisho imekupatia stress kubwa. Ambio niondoe hii mate yake kichwani. Kuna corona Ruto, usije ukatuletea. Kwanza Bwana Ruto aliyozungumza ni kama amerudia rudia maneno nyuma yangu, mada alikuwa hana. Akasema Uislamu ni dini ya nani? Ya Muhammad.
Ya Muhammad.
Hii shida yake, kama mmemwelewa hata vile anazungumza, matatizo yake ni Kiswahili. Hata kusema wakeze mtume anasema wekese, karibu aseme nyegese. Kitabu ni wakeze lakini anasema wekese. So Kiswahili ni mtihani, tumuelewe hivyo hivyo, ndio inaleta matatizo. Kwa sababu Saidi, dini yako dini gani?
Uislamu.
Sasa ndio inamaanisha yeye ndiye kaanzisha Uislamu.
Hapana.
Mimi dini yangu Uislamu. Kusema Muhammad, kusema dini yangu Uislamu, hiyo haifanyi kwamba Uislamu ni dini ya Muhammad peke yake. Hata mimi dini yangu ni Uislamu. Hii ni Kiswahili tu. Kiswahili ndio inamtatiza kijana. Nadhani atasoma Kiswahili polepole. Akaenda sijui Wakorintho wa kwanza ama Petro wa kwanza 1:10 akasema manabii walitafuta tafuta wakachunguza chunguza. Hivi manabii kazi yao ni kutafuta na kuchunguza? Manabii ni kufunuliwa, ufunuliwa. Hao manabii waliotafuta na kuchunguza chunguza, tunashangaa kina nani? Manabii desturi yao ni kufunuliwa, si kutafuta tafuta na kuchunguza chunguza. Wakasema kwamba Kristo alikuwa ndani ya hao nini?
Ya manabii
Manabii. Lakini Yusufu, Kristo hayuko ndani.
Hayuko ndani yake,
Ina maana hawa kina Nicholas na Ruto, Kristo yuko ndani, ndio wanachanganyikiwa sana, kwa sababu hawa, mimi nakubali Ruto, Kristo yuko ndani yako, Nicholas, Kristo yuko ndani yako, na ndiposa mko hivi.
yuko ndani yao.
Warumi 8:10.
Na Kristo akiwa ndani yenu,
Ndio, na Kristo akiwa ndani yenu,
mwili wenu umekufa.
Nyinyi hamuko hai, ndio mnaongea vitu hazieleweki hapa. Mwili yenu ilikufa kitambo. So ndio sisi tunaongea na walking dead men. Akajua kwamba hakuna hata hajatoa maandiko Ukristo dini, hakuna hata andiko moja amesimama hapa akatoa Ukristo dini. Alisoma 9:41 na kweli msomaji wake alisoma vizuri sana mpaka mwalimu akashindwa kupashika kiraka, kwa sababu msomaji alisoma vilivyo, kwa sababu alisema, kwa sababu nyinyi ni watu wa Kristo. Nyinyi sio wa Kristo, ni watu wa Kristo. You are people of Christ, you belong to Christ. Twende Marko 9, hiyo aliyosoma 41 katika Gideon version, Biblia ya Kizungu.
Biblia ya Kizungu.
Biblia iliyoandikwa na vijana wawili, mabradha wawili wanaitwa the Gideons. Hizi tulikuwa tulikipewa shuleni, sijui kama siku hizi watoto wa shule wanapeagwa. Hizi nilikuwa nazo mingi sana.
Na ndio ilifanya tukasoma Biblia tukajua, kumbe Uislamu dini tena ya Mungu. Teremka chini.
Aya Marka 9:40 41.
41. Mark.
Inasema, for truly I say to you, whoever gives you a cup of water
For truly I say to you, whoever gives you a cup of water to drink,
to drink because you belong to Christ,
because you belong to, you are not Christian, you just belong to Christ.
Christ,
There is no name like Christian in the Bible. You belong to, nyinyi ni watu wa, sio nini?
Christ, wa Kristo. Anyinyi si wa Kristo, hakuna kama hiyo.
Hakuna kama hiyo.
Ulisikia wapi
Haya, Ukristo ulianza vipi? Msomaji, kwa kitabu cha historia ya Ukristo wa ukurasa wa pili.
mwalimu? Ukurasa wa pili.
Ndio.
Inasema, naona jirani yangu
Ndio. Ukurasa wa tatu.
hapa nasikia baridi kweli.
Alafu hapa kuna jamaa uniandikia message za ujinga katika nini Facebook. Mimi kwanza Facebook huwa sichati, sifanyi kazi ya kuchati. Mwingine ananiandikia message za kitoto kutoka hapa Maua, ananiandikia vitu za kijinga kijinga. Ukitaka nipigie simu, namba zangu ziko wazi, ama unione live huko Maua. Mambo ya kuniandikia message za upuzi upuzi kwa Facebook wacha. Teremka chini.
Shidwe.
Ashindwe. Ananiangalia vibaya, mimi sichatiki kwanza. Teremka chini.
Ukristo ni dini ambayo wafuasi wake
Ukristo ni dini ambayo wafuasi wake
hudai kuwa ni wafuasi wa Kristo.
hudai kuwa ni wafuasi wa Kristo.
Kihistoria, kihistoria, Kristo
Kristo huyo kihistoria, kihistoria Kristo
au Christos
au Christos, yani historia. Wacha tuwafundishe historia.
kwa Kigiriki ni mmojawapo wale miungu watatu wa Kigiriki waliabudiwa mwaka wa 186 BC.
Kwa Kigiriki Kumbe Kristo ni mmoja wa miungu ya Kigiriki aliyeabudiwa miaka 1900 BC.
Kadhalika, kumbuka Mungu huyu alikuwa mzuka
Kwanza Mungu Kristo alikuwa ni mzuka.
uliokuwa ukipakwa
Yaani ilikuwa ni mzuka unapakwa mafuta ya nini?
mafuta ya nguruwe,
Kumbe Kristo sio dini bali ni mzuka uliokuwa ukipakwa mafuta ya nini?
kila tarehe 25 ya mwezi Disemba.
Hatari.
Genja.
Kwa hivyo hiyo sio dini. Na ndio, hebu rudi Biblia ya Kiafrika, Biblia Implement Bible 11:29.
11:29.
Ikiwa walileta hiyo kitabu ya wakeze mtume, kwa nini tusiwaguze shindano? Vitabu mkileta bana, tutawaletea balaa kubwa. Tuko na vitabu hapo zinazungumza makufuru, wacha tu. Teremka chini.
Matendo ya Mitume
Ndio 11:25.
11:25.
Kumbe Kristo ni Mungu mzuka. Teremka chini.
Kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli.
Kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli.
Hata alipokwisha kumuona
Hata alipokwisha kumuona,
akamleta Antiokia.
ndio
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi.
wakakusanyika, ndio, ndio,
Na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
Tanbihi yake
Wakristo maana yake wafuasi wa Kristo.
Wakristo maana yake hilo.
Hilo ni jina la kupanga,
Kumbe Wakristo sio jina la dini, ni jina la nini?
la kupanga.
Kama hivi unaona mama amepanga madizi pale, makolopea, nyanya, hiyo Ukristo unakaa hivyo. Teremka chini.
Wanasema jina hilo walilotumia wapagani wa Antiokia
Ndio. Jina hilo walitumia wapagani wa Antiokia.
katika kuwaita wafuasi wa Yesu
Ndio, kumbe jina wa Kristo kwanza walioanzisha, waliotaja hiyo ni kina nani?
wapagani.
Wapagani. Kwa jina lingine mtawajua ni makafiri. Akasoma Qurani 5:35 akasema Waislamu hawana njia, wanaambiwa watafute njia. Kwa mnasaba huo, ikiwa tutatembea kulingana na wewe vile unavyosema, basi nyinyi pia Mungu hamna. 2:3 Sefania.
2:3 Sefania.
Sefania. Ndio.
Inasema hivi mwalimu,
Hapa hakuna kifua, tuko na maevangelist wachanga wachanga, tunaenda polepole.
Hatutaki fujo, pole pole tu, hakuna kifua. Teremka chini.
Sefania nimefika 2:3.
2:3. Ndio.
Inasema mtafuteni Bwana enyi nyote mliye wanyenyekevu.
Kwa hivyo wanaambiwa watafute nani?
Bwana.
Ina maana hawana.
Wako naye lakini sijui.
Alafu walikubali kwamba Uislamu ni unyenyekevu, ila matatizo yao ilikuwa mbona Paulo asikuwe Muislamu? Paulo yeye ni mnafiki, alikuwa anaenda msikitini ndiposa akajita mnyenyekevu. Msikilize hapo 29, 26:9 Matendo ya Mitume. Paulo alikuwa mnafiki sana,
26:9.
mara yuko msikitini, mara yuko kanisani. Paulo anasema akienda kwa Wakorino anakuwa Mkorino, akienda kwa Wasabato anakuwa Msabato. Alikuwa mnafiki. So usishangae kusema yeye ni mnyenyekevu. Teremka chini.
Kwani mimi mwenyewe nalinena ndani ya nafsi yangu kwamba yanipasa kutenda mambo mengi yaliyopingamana na jina lake Yesu Mnazareti.
Ndio. Ndio. Nami.
Nikafanya hayo Yerusalemu, niliwafunga wengi miongoni mwa watakatifu ndani ya magereza, nikiishi kupewa amri na wakuu wa makuhani, na walipouawa nalitoa idhini yangu
Ndio. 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 Kumbe Paulo ndiye alikuwa akisema watu wafanye nini? Wauawe ndani ya masinagogi.
wauawe.
Kwa hivyo yeye anasema ni mnyenyekevu kuficha white, lakini Yesu ndiye mnyenyekevu wa kweli. 385 andiko la mwisho masekundi yakiisha.
3
385 Qur'ani.
Inasema
Yule ameacha paka dakika moja. Wewe unafikiria kusimama dakika 20 hapa mchezo? Nikiwapatia dakika 50 watatoroka. Teremka chini.
na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu
Anayetaka dini ambayo si ya Kiislamu basi haitakubaliwa kwake.
basi haitakubaliwa kwake, naye akhera atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
Waman yabtaghi khaira islama dina falan yukbala minhu, ndigetikirwo kuri inyuĩ. Kwa hivyo muda wangu nimeweza kukamilisha, na namuona mwalimu Nikolasi anasimama kwa dakika zake 10. Nafasi ni yako, utambe kutamba unavyotaka. Nafasi yako, mimi sikunyimi wakati.
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Waislamu takbiri. Hamko? Sawa, kama hampo tunaendelea. Sasa maajabu, Yusufu mwalimu aliyemtangulia alitoa andiko ndani ya Biblia 14:6 Yohana. Hebu irudie 14:6 Yohana
Kitabu cha Yohana 14 aya ya 6.
aya ya 6. Alafu nimejua kitu moja, kwa sababu umekubali njia ni dini. Sikia hiyo habari hapo, nipe.
Yesu akawaambia,
Yesu anasema, soma maliza.
Yesu akawaambia, mimi ndimi njia, ni njia, ndimi, ndimi na kweli ya kweli.
Yesu ni nani? Kwa Kiarabu, kwa Kiarabu maliza tena ya kwe. Wacha kutoa hiyo 3:19 unatoa sasa. Naomba ukija hapa utoe Uislamu njia ya kweli na uzima. Umesikia hiyo? Uislamu dini ya kweli ya uzima, ama njia yote inakubali. Haya, hiyo ya kwanza weka kwa mfuko. Qur'ani 5:47 umesema Wakristo ni jina la kupanga. 5:47 Qur'ani, fafanuzi hapo. Hakikisha kwa sababu ya muda. Alafu anasema ati mnyenyekevu ni Muislamu.
5
Hakikisha niingie hapo.
Inasema 5 tanimbi yake inasema
Inasema 47. Asoma haya yenyewe. Haya.
na wahukumu watu wa Injili
Na wahukumu watu wa Injili.
kwa yale yaliyoteremsha Mwenyezi Mungu ndani yake, na wasiohukumu kwa yale yaliyoteremsha Mwenyezi Mungu, basi hao ndio wapotovu.
Endelea. Changamka. Endelea. Na wahukumu watu wa Injili. Sasa soma fafanuzi hiyo haya tusikie inasema nini?
Inasema na sisi tuliwaamrisha wafuasi wa Isa, wa Isa,
Na sisi wafuasi wa nani? Sikiliza, wafuasi wa Yesu ni nani?
yaani watu wa Injili,
Yaani watu wa Injili. Maliza.
wa Kristo, wa Kristo.
Akina nani? Qur'ani nayo inatumia jina ya kupanga. Ukija hapo utuambie, umesema Biblia ni Wakristo ni jina ya kupanga. Hiyo nayo ni Qur'ani inatumia jina ya kupanga.
Kwani ni ya wapagani nayo? Kuja hapo useme. Haya, tunaendelea. Amekuja hapa akadanganya Yesu ni mnyenyekevu, na kwa hivyo kwa sababu Yesu ni mnyenyekevu akasema ati Yesu ni Muislamu. Nani alikudanganya hivyo? Ndivyo inaendanga hiyo. Yohana yenye umesoma 12:25, umesoma 25, huku soma 26, soma 26 sasa tusikie habari.
12:26, kitabu cha Yohana.
12:26 Yohana, soma.
Inasema 12:26, mtu akinitumikia
Inasema Mtu akinitumikia na anifuate mimi Yesu.
na anifuate, Nami nilipo.
Simama kidogo. Afuate Yesu ama afuate Uislamu?
Afuate Yesu.
Afuate Yesu ama afuate Uislamu?
Afuate Yesu.
Kwa nini asifuate Uislamu? Kitabu ni cha 971 Qurani.
9
71. Nipe hiyo habari.
9
71.
971 inasema
Inasema
na wanaoamini wanaume na wanaoamini wanawake ni marafiki.
Endelea. Hiyo haya hebu achana na hiyo. Nipe Qurani 3:16, 19.
3 3:19.
19. 19.
Inasema 3:19.
Qurani.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu Ni Uislamu.
Bila shaka Ni nini? Yusufu kufikia hapo akasema, sasa unaona Uislamu ndio dini ya Mungu, hakuna ingine. Mwalimu aliyepita Yusufu tulikwambia hayo ni maneno ya Muhammad, na kama tunaomba ushahidi, maneno kama hayo yapatikane kwa vitabu vilivyotangulia ambavyo Injili, Zaburi, Torati na vitabu vingine, unatusilimisha. Maneno kama hayo yapatikane kwa vitabu vingine isipokuwa kwa Muhammad peke yake. Muhammad na Qurani yake baada ya kuanzisha Uislamu ndio sasa anaanza kusema Uislamu dini ya Mungu. Alianzisha ama hakuanzisha? Ni burubu. Biblia, African Bible. African Bible kurasa wa 216. Na uchangamke. 216. Mwenye kuanzisha hiyo nani? Hiyo dini nani?
200
16.
Inasema
Inasema hey, harakisha, time inaenda.
Sawa sawa. Inasema 200 116 inasema Uislamu dini iliyoenea iliyoenea duniani, Iliyoanzishwa na mtume, iliyoanzishwa
Inasema Uislamu iliyoenea duniani, Endelea. Yusuf, umesikia mwenye kuanzisha sio Mungu, iliyoanzishwa na mtume nabii wa Kiarabu, jina lake Basi kwa sababu sasa ameanzisha, anakuja 3:19 anaipigia ndani ikuwa ya nani?
nabii wa Kiarabu Muhammad.
Ya Mungu. Tunauliza Muhammad, mimi sasa nikikuja leo nianzishe industry hapa, hiyo industry itakuwa yangu ama si yangu?
Hiyo ni yako.
Si ni yangu?
Hiyo
Tunauliza Muhammad, hii Uislamu dini ni yako ama si yako? 10:104. 10:104.
Inasema 10:104.
Inasema 10:104, alafu niangalia aina ya Mkristo.
Sema, sema, enyi watu, ikiwa ninyi mnayo shaka katika dini yangu,
Sema, enyi watu, ya Muhammad ama ya Mungu?
Dini ya Muhammad.
Kumbe hiyo ni Uislamu, ni lugha ya nani?
Ni dini yake.
Hiyo ni dini yake hiyo. Hatuna maana na dini yake. Hiyo tu, hivi vile tunashughulika ni dini ya Mungu. Hatushughuliki dini ya mtu sisi. Haya, tunaendelea.
Na
Tunauliza sasa, ukiwa Mkristo, faida yako gani? Ukiwa Mkristo, Wakristo wanakusanyika kanisani, Waislamu wanakusanyika msikitini, sawa? Sasa ukiwa Mkristo, naomba andiko kama hilo lipatikane kwa Waislamu, Waibrania 12:23. Hiyo ikipatikana kwa Waislamu, tunajua kweli sio ya Muhammad hiyo dini. 12:23 Waibrania, nipe andiko.
Waibrania 12:23 Inasema mkutano mkuu, mkuu na kanisa, Na kanisa, Na kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni, waliandikwa mbinguni,
23. Uje upite hapo. Mkutano maliza. Na kanisa au na msikiti? Unasoma vibaya msikiti. Na kanisa malisa la wazaliwa wa kwanza waliandikwa wapi Wakristo? Watu wa kanisa majina yao yako wapi?
Mbinguni,
Tunaomba wa msikiti nao majina yao yako mbinguni.
mbinguni.
Tunajua kweli hiyo si ya Muhammad. Tunaendelea sasa, tunauliza hii dini ya hii kwa kuwa sisi sasa ni Wakristo, tunaomba andiko lingine kama hili lipatikane kwa Qur'ani ama hata kwa hadithi dhaifu, tujue dini si ya Muhammad, ni ya Mungu. 6:29 wa Galatia.
6
29 wa Galatia. Hiyo ni challenge. Nipe
6:20
na 9 wa Galatia.
3 3:29.
3:3 3:29.
Galatia ni 3:29.
Harakisha.
Na kama ninyi ni Wakristo, Wakristo,
Wakristo ama Waislamu? Kama ninyi ni Wakristo, basi
basi umekuwa uzao wa Ibrahimu,
Wakristo mkono juu. Kila Mkristo ni uzao wa nani?
Wa Ibrahimu.
Maliza.
Inasema na warithi sawasawa na ahadi.
Ehe. Sasa mimi sitaki hiyo ya uzao Waislamu wakuja watoe waseme hata sisi Waislamu ni uzao wa Ibrahimu. Hapana, ni warithi. Wenye watarithi Ibrahimu, kwa maana alikuja hapa akasema ati sijui Uislamu ni dini, ni mila ya Ibrahimu. Hiyo ambayo ya mila ya Ibrahimu hatutaki. Kama utarithi ahadi Ibrahimu, sisi tutajua wewe ni mtoto wa Ibrahimu.
Ndiyo
Sasa kuja utoe ahadi yenye mtarithi ya nani? Ya Ibrahimu.
ya Ibrahimu.
Haya, kumalizia Petro wa kwanza 1:9. Wa kwanza 1:9, nirekebisha hapo, alikuja kusema ni kuzunguza.
Petro wa kwanza 1:10, 1:10
1:9. Soma ndio hiyo.
inasema katika habari ya wokovu huo
Katika habari ya wokovu huo
manabii walitafuta tafuta na kusunguka sungusa, ambao walitabiri habari za neema,
na kuchunguza zunguza, walizunguza zunguza dini ama walizunguza habari za neema?
walitafuta tafuta, ndiyo,
Habari za neema, si ndio? Endelea sasa, tulisikia walikuwa wa dini gani? Hawakuwa wanatukuza dini, na leo mara ni dini.
na kusungusa sungusa, ambao walitabiri habari za neema iliyowafikia ninyi, wakatafuta ni wakati upi na wakati wa namna gani ulipoonywa na Roho wa Kristo
Paulo. Endelea. Ni wakati upi na wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo
aliyekuwa ndani yao.
aliyekuwa ndani yao? Kwa hivyo manabii wote walikuwa na Roho wa Kristo ndani yao, hawakuwa wanachunguza dini.
Na Waislamu hawana roho.
Nashukuru sana msomaji,
Mwalimu, mtu akiwa hana roho si amekufa?
ndio hatari hiyo. Alafu pia wewe wacha tu nitampatie hizo roho wanataka.
Na mimi naona niko hai.
Hebu kwanza Waislamu wangapi wako hapa? Waislamu, naomba kijana mmoja anunue hii jiwe hii. Naomba hebu mmoja nipatie lavabo hapa jiwe. Sadaka hii bwana. Lavabo hapa. Sawa sawa, haya. Tunasubiri jiwe likuje, lakini tutaendelea hivyo hivyo. Kwanza huu ni wakati wa swali, na swali kawaida litatoka. Jana wao ndio walianza wakauliza swali, ama sivyo?
Sasa leo hawezi, si wao ndio wanafaa waulize kwa sababu mada ni sisi tumeanza.
Waulize swali kwa sababu sisi ndio tumeanza mada. Kwa hivyo hapa mko na dakika zingine 3 za kuja kuuliza swali. So kama kuna kitu ulikuwa umebakisha, uko na dakika 3 uulize swali hapa. Na tunawashukuru sana kwa mkutano vile umetulia. Kukiwa hivi watu wataelimika. At least wewe utajua kama limejibiwa swali halijajibiwa, wewe utajua ukiwa umetulia. Lakini jibu swali, piga kelele, haitasaidia. So ni vizuri tukiwa watulivu hivi, tunajua kweli watu wanasoma. Ama wewe unaonaje mwalimu?
Iko sawa uwanja. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe tena.
Nimepewa dakika 3 niulize swali na naomba niulize swali, na swali nikiuliza unijibu, na kama hauna jibu useme hauna. Kama hauna jibu useme hauna. Ulikuwa unarekebisha maiki, kwa hivyo usihesabu hizo dakika zimepita. Anza sasa, ndio sasa naanza kuuliza swali. Haya, kwanza nipe Qur'ani 5:5. Qur'ani 5:5, maelezo yake.
5:5.
Qur'ani.
5:5 inasema ama niko haya
5:5 maelezo.
Haoni kitu huyo.
Wachana na hiyo ama umeikosa. Niulize swali. Sasa nipe 14:6 Yohana, niulize swali. 14:6 Yohana.
Nimeipata.
Soma.
Inasema leo, yaani tangu kuteremka aya hii.
Inasema leo, Nilikuwa nataka verse, achana na hiyo. Hiyo ni baruani. Kama uipati nipe 14:6 Yohana. Niulize swali.
Kitabu cha Yohana 14 aya ya 6 inasema
Inasema
6 inasema Yesu akawaambia,
Yesu akawaambia,
mimi ndimi njia,
ya kwanza, mimi ndimi kwa Kiarabu, kwa Kiarabu, endelea.
njia, ndimi, ndimi Na kweli,
Na tena ni ya kweli Yusufu, endelea.
Na uzima, ni ya uzima.
Na ni ya Nauliza swali, andiko ndani ya Qur'ani ama ndani ya kitabu chochote, Uislamu ni dini ya kweli na uzima. Dakika zangu hazijaisha, bado niko na muda.
Dakika moja.
Nipe kitabu ni cha Ufunuo wa Yohana 1:9. Nilisikia wakati Yusufu alikuwa anaanza eti anasema sinagogi ni msikiti. Yesu aliingia sinagogi, msikiti. Uongo wa wapi? Maliza hiyo.
Ufunuo Ufunuo 1:9.
wa Yohana 1:9. Ati sinagogi ni kwa hey, tupe hiyo habari.
Inasema
Hiyo ya sinagogi naweza toa kama maandiko 6 hivi. Kuja hapo uirudie usikie vile tutapita. Maliza.
Inasema mimi Yohana ndugu yenu.
Mimi Yohana, Hiyo ni ngapi?
Ufunuo wa Yohana 1:9 inasema mimi Yohana ndugu yenu mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso.
Endelea. 11, aenda 11 kwa sababu ya muda.
11 inasema ikisema haya unayoyaona uyaandike katika chuo.
11, sio hii.
Ndio wako wameisha.
11.
2:9. Niko na masekunde. Unaona? Ni 55. Niko na masekunde. 2:9.
2:9
Sasa unanionyesha ikiisha, acha isomwe.
inasema 2:9, kitabu ni cha Ufunuo.
2:9 soma. Wa Yohana.
Ufunuo 2:9 inasema naijua dhiki yako na umasikini wako, lakini u tajiri.
Msomaji harakisha. Endelea.
Najua matukano ya hao wasemao ya kuwa ni Wayahudi, nao sio,
Nao kumbe kuna wale wanasema ni Wayahudi, nao si bali.
sio, bali ni sinagogi la Shetani,
Ukiona sinagogi ambalo linaitwa si la Wayahudi, linaitwa la Waislamu ama la watu wengine, ni la nani?
ni la Shetani.
Tunashukuru hiyo dakika moja ni ile ule mwenzako alibakisha, tumekuongezea tu. Wacha tuseme ni ile yule alilemewa akabakisha, hiyo dakika moja tumekupatia. Kwanza msomaji, rudia hilo andiko.
Mwalimu,
Unajua mimi nimesema matatizo hao walimu ni wazuri, shida yao Kiswahili, Githweri. Soma andiko, tutaanza nursery school hapa. Teremka chini.
naijua dhiki yako na umaskini wako, lakini u tajiri.
Naijua dhiki yako, ndio,
Najua na matukano ya hao wasemayo ya kuwa ni Wayahudi, nao sio,
ndio. Hakuna mtu hapa anasemaga ni Myahudi. Hapa Mimi nikija hapa kwanza nasemaga ni ndiye Mgikuyu Kalenga, mimi ni Mkikuyu. Sijawahi jiita Myahudi. Hapa kuna Wasomali wanasemaga wao ni Wasomali, kuna Waborana wanasema wao ni Waborana. Hakuna siku utasikia Msomali akisema mimi ni Myahudi, ama Mkikuyu anasema mimi ni labda Mkorino. Kwa hivyo wanaosema ni Mayahudi nao sio hao, ndio sinagogi la nini
La shetani.
ambao hatuko na wako kwa Ukristo huko. Msomaji amesahau mada.
Mwalimu,
Mada sio Yesu dini. Hakuna dini inaitwa Yesu. Ati Yesu anasema mimi ndimi dini. Hakuna dini inaitwa Yesu duniani. Wao wanasema kina nani?
Wanasema ni Wakristo.
Leteni andiko Kristo dini tena ya Mungu na ya uzima. Anauliza andiko wapi? Andiko Uislamu ni dini ya kweli na uzima. Wewe umetoa ya Ukristo ni dini ya kweli na uzima. Leta yako kwanza. Usitoe boriti lililoko katika jicho la ndugu yako na hujatoa yako kwanza. Wapi andiko Ukristo ni dini ya kweli na uzima? Sio Yesu. Yesu kuwa dini, hata mimi ni dini. Kama kwa hiyo njia ni dini. 6:23 Mithali.
6:23 Mithali.
Ndio.
6:23 Mithali.
Ndio. Aha.
Inasema hivi,
Alafu alitoa wakeze mtume akasema kwamba Hadija alikuwa ndio wa kwanza wa kusilimu. Kwa hivyo Muislamu wa kwanza ni mwanamke. Nakuja hapo. Teremka chini.
maana maagizo hayo ni taa na sheria hiyo ni nuru, na maonyo ya kumwadilisha mtu ni njia ya uzima.
Ndio. Ndio. Ni nini? Kwa hivyo hapa natoa maonyo ya kuadilisha nini?
Watu
Kwa hivyo hiyo maonyo yangu ni nini?
ni njia
Kwa jina lingine nini?
dini
Kwa hivyo ikiwa kila njia ni dini, hata mimi leo dini yangu niko nayo ya kuamrisha watu katika njia ya nini?
ya heri.
So sio kila njia dini. Msomaji, nenda wakeze mtume tumuoneshe Hadija alikuwaje wa kwanza kusilimu, ama iliposema ni wa kwanza kusilimu ilimaanisha nini?
Mwalimu, picha
Alisoma nusu akakata katika kitabu cha wakeze mtume inasema nini?
Wekesa. Inasema
Wekesa yule alitaja nini kidogo Kiswahili, wacha tu teremka chini.
akawa Bibi Hadija ndiye mtu wa mwanzo kusilimu siku hiyo.
Ndio alikuwa mtu wa mwanzo kusilimu siku hiyo. Alikuwa nani
Ndio alikuwa Muislamu.
hiyo siku hiyo? Nani ndiye alikuwa mtu wa mwanzo kusilimu siku?
Hadija siku hiyo
Juzi tulipokuja hapa, kuna kijana alikuwa wa kwanza kusilimu hapa
hapa hapa Maua siku hiyo hiyo tulikuja,
siku hiyo. Ndio inamaanisha kuna Waislamu wengine, ndio inatajwa hata kina Abubakar na wengine wote.
wako wengi sana.
Msomaji, kwa hakuna andiko Yesu ni dini.
Mwalimu,
Hiyo ni Kiswahili tu kinawatatiza. Hakuna dini inaitwa Yesu. Alafu akauliza wapi Uislamu ni dini ya kweli? 6:121 Qur'ani.
6
Ndio
dakika 5 imeisha kweli bado. 6 121.
121.
Inasema 6:121.
Mawe inakaa imekosa huku, hajakuja mpaka saa hii. Ndio
Umesema 6:121.
126 Qur'ani.
126.
Ndio.
Na hii dini ya Uislamu
Na hii dini ya Uislamu
ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka. Nini faida ya kufuata Uislamu? 40 40 Qur'ani.
40 40 Qur'ani.
Ehe.
Ametoa andiko ati Wakristo wameandikwa mbinguni.
Wapi itoke?
40 40 Qur'ani.
Hakuna andiko imesema Wakristo wameandikwa mbinguni. Wameandikwa na nani?
Afanyaye ubaya
Hiyo ni akina Kanyale. Afanyaye ubaya, ehe,
hatalipwa ila sawa na huo uovu wake,
anayefanya ubaya hatalipwa ila sawa na huo uovu wake, na anayefanya wema akiwa mwana
na afanyaye wema akiwa mwanamume au mwanamke naye ni Muislamu, basi hao wataingia peponi, yani paradiso, waruzukiwe humo bila hisabu.
au mwanamke, ndio ndio, ehe, ehe, nadhani wakati wangu umekamilika. Tulia sasa, ninakuja na mimi kuuliza swali.
Tulia sasa. Msomaji, nakuja kwa swali langu. 3:19 Qur'ani.
3:19 Qur'ani.
Wacha tusiwaulize swali ambalo halijawahi ulizwa, tuwaulize swali la kawaida tu, uone vile watatapatapa hapa.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Aha. Aha. Kwanza wanasema Muhammad anajipigia debe. Nimerudia tena na nitarudia tena. Saidi, dini yako dini gani?
Uislamu.
Kwa hivyo dini yako ni Ina maana wewe ndio umeanzisha Uislamu?
Uislamu. Hapana.
Hata mimi dini yangu ni Uislamu. Muhammad anasema dini yake ni Uislamu. Mwanzilishi wa Uislamu nani? 5:3 Qur'ani. Ile African Bible wanasoma maelezo ya Papa Benedict the 16th. Hiyo ni kama history ya form 2. Hiyo sio maandiko ya tena sio maandiko ya Mwenyezi Mungu. Hakuna mahala Mungu amesema Muhammad ameanzisha Uislamu, hakuna. Hiyo ni maneno ya Popu mliosoma katika Biblia ya Kiafrika, sio maneno ya Mungu wala mtume yeyote. Teremka chini.
Leo nimekukamilisheni dini yenu na kutimizieni neema yangu,
Ndio. Ndio. Mwenyezi Mungu anasema leo nimekukamilishieni dini yenu na kukutimizieni neema yangu, Ndio.
na nimekupendeleeni Uislamu uwe dini yenu.
Uislamu uwe dini yenu. Mungu ndiye ametupendelea Uislamu uwe dini yetu, na ndiye akakamilisha Uislamu ukawa dini yetu, na akasema Uislamu ni dini ya kweli. Mimi nataka katika Biblia leo kunyeshe mvua ya kubuni. Ushawaisikia mvua ya kubuni? Watoe andiko moja ndani ya Biblia, Ukristo dini ya Mwenyezi Mungu. Ndani ya Biblia itoke andiko moja, Ukristo dini ya Mwenyezi Mungu, ama itaje tu Ukristo dini, ikiwa ni andiko tanbihi, maelezo, pelekeni kule mtapeleka. Ukitoa andiko moja, Ukristo dini ya Mungu. Alafu pia naomba tafadhali, ni vizuri mzee wangu, wazee wangu, tafadhali tulia mama, tafadhali naomba, tafadhali, hii ni maneno ya Mungu, tusogeleni tu kidogo, msogeleni tu kidogo kwa heshima. Mimi najua pengine mmekosana kidogo, lakini kwa ajili ya Mungu tu mumkubalieni, mumsogelee kidogo, ni vizuri tumpe nafasi. Tafadhali, tafadhali naomba kwa unyenyekevu.
Usifunge biashara ya mtu tafadhali.
Naomba kwa unyenyekevu, ni mimi naomba, sio yeye, ni mimi naomba, tafadhali msogeleeni. Asanteni sana, mbarikiwe. Nafasi yako dakika 5. Ukristo dini ya Mungu ndani ya aya ya Biblia. Ikitoka hiyo tunaenda nawe kanisani, sawa? Utanibatiza hapa.
Sikia sasa vile utakavyobatizwa. Wakristo, haleluya.
Amen.
Haleluya tena.
Amen.
Si mmesikia swali yake? Ameuliza ikitoka haya Ukristo ni dini ya Mungu, si ndio?
Ndio.
Kwanza hiyo najibu. Kwanza sasa nimalizane na Uislamu kwanza. Kwa maana hiyo ndio niko na mashaka nayo. Mahali niko mimi najua niko kwa dini ya ukweli na uzima. Na nimetoa andiko nikauliza swali, badala ya kuja kujibu anakuja kusema hakuna jina ya mtu dini, ati hakuna Yesu sio dini. Sasa mimi nimetoa andiko, wewe umesema na mdomo. Tuamini andiko ama tuamini mdomo? Jameni, ati hakuna Yesu dini, na ni maandiko inasema. Nipe hiyo Qur'ani 5:158 nisikie habari ya Uislamu sasa. Alafu nijibu hiyo swali yake.
Ni 6:158.
6:158.
Inasema Uislamu mtupu
Inasema nini? Uislamu mtupu Bwana Yusufu
hautoshi kukusaidia usiingie motoni.
Ukiwa Muislamu mtupu utaingia wapi?
Motoni.
Oya, amini Yesu. Ili uokoke, ubatizwe, amini Yesu. Sio kukwambia Ukristo ndio imebeba kusikia jina Ukristo kwa Biblia ndio imebeba kwa wokovu wako.
Qur'ani 5:80.
Alafu kidogo. Alafu tena anasema nimepatia jina Ukristo na nimekupatia jina wa Kristo ndani ya Biblia. Sawa sawa? Nikakupatia jina Kristo. Sasa tunauliza huyu Kristo, kwa maana tumekubaliana njia ni nini? Ni dini? 6:14:6 tena rudia asikie, huenda hapo anasikia.
Yesu akawaambia,
Yesu akawaambia,
Mimi ndimi njia, mimi ndimi njia, ndimi, ndimi.
Mimi ndimi kwa Kiarabu, kwa Kiarabu Hiyo ni dini. Unataka tuwe na Kristo ikue tukue tuko na mbili. Wao na dini mbili ama ni moja? Nataka tukue na mbili. Dini yetu inaitwa nani? Yesu Kristo. Sawa sawa.
Ndio.
Tunauliza sasa, kwa kuwa ni Kristo ni ya Mungu. 3:23 wa Korintho wa kwanza.
Wakorintho wa kwanza 3:23 inasema 3:23,
23 harakisha. Kuna andiko amesema ati pia yeye ni njia.
Ninyi ni wa Kristo
Sisi ni wa Kristo. Kila Mkristo mkono juu wa Kristo. Sisi wote unaona hapo Yusufu ni wa Kristo. Endelea.
na Kristo
Na hiyo Kristo sasa ni ya nani?
ni wa Mungu.
Sasa hiyo dini ni ya Mungu. Habari tumekupa. Haya, amekuja sasa akasoma sijui Methali, akasema ati pia yeye Yusufu ni njia. Kwa hiyo Yusufu yeye ni dini. Uongo. 6:68 Yohana. Tusikie hiyo njia yenye inazungumziwa maonyo ni nini?
Yohana
6:68. Ati ukisikia maonyo unasema maonyo ni Yusufu, hata yeye anaonya ni njia. Kwa hiyo yeye ni njini. Tupe hiyo andiko 68 6:68 Yohana.
6 68 Inasema nasi tumesandiki
Inasema nasi 6:68 6:68 John.
Inasema Basi Simioni Petro akamjibu,
Petero inaanza hivyo. Basi hivyo. Simioni Petero akamjibu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, twende kwa nani?
Bwana, twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele,
Kumbe Yesu ndiye ako na maneno ya uzima wa milele, sio Yusufu ako na maneno ya uzima wa milele.
wa milele, Wa milele.
Usikuje kutudanganya pia wewe ni njia. Sawa? Hiyo tumeambiwa ni Yesu. Kitu ingine sasa, Yusufu nimekuachia hoja ya kwamba Wakristo wanaoenda kanisani majina yao yameandikwa mbinguni. Wewe unakuja kusema ati ni propaganda ya Kanyari. Hiyo Biblia tumesoma ni Kanyari huyo? Acha maneno wewe. Hiyo ni Kanyari. Si ungekuja utoe yako andiko iseme hiyo ni propaganda.
20:57.
Acha hata usiende huko. Sasa hiyo sio propaganda, tukakuachia andiko ingine ya kwamba Wakristo watarithi ahadi ya Ibrahimu. Hujatoa Waislamu watarithi. Umekuja tu ukanyamaza hivyo ukamaliza dakika zako 5. Haya sasa tunauliza sasa, alipokuwa anatangulia alisema eti Musa ni Muislamu kwa Qur'ani, sawa sawa? Alafu akatoa maneno ya Qur'ani 3:19, anataka yale maneno pia yale kwa Biblia. Biblia na Qur'ani sifanane. Oi. Hiyo habari hatuna. Hebu nipe hiyo yenye nimekupea.
Waibrania. Waibrania 12.
Amesema Musa ni Muislamu, sawa sawa? Tunauliza sasa, inawezekana Musa awe Muislamu? Matendo ya Mitume 7:37.
Matendo
ya Mitume 7:37.
Inasema 7:38.
37 anza hapo.
Inasema
Tusikie kama Musa anaweza kuwa
Musa huyo
Muda wako umekamilika, chukua dakika 3 tena sasa ya kuuliza swali.
Ya kuuliza swali? Sawa. Maliza hiyo andiko sasa.
Inasema kitabu ni cha Matendo ya Mitume 7:37.
Jamani, songeeni gari ipite.
Musa huyo ndiye
Huyo Musa ndiye.
aliyewaambia Waisraeli, Bwana Mungu wenu atawainuliani nabii katika ndugu zenu kama mimi, msikieni yeye.
Soma haraka haraka bana. Endelea. Maliza.
Yeye ndiye aliyekuwa katika kanisa jangwani,
Musa ndiye aliyekuwa katika kanisa Hawa Wanaisraeli walipotoka Misri kwenda Kanaani walikuwa katika kanisa.
jangwani.
Ukusanyiko la Waisraeli linaitwa lilikuwa ni kanisa jangwani. Alafu sasa utuambie Musa naye kwa Qurani ni Muislamu. Sasa Musa ni Muislamu akiwa anaenda kanisani? Kwani Waislamu mnaenda kanisani? Waislamu nyinyi huwa mnaenda kanisani?
Wanaenda msikitini.
Wewe ambiani Yusufu aache maneno. Alafu sasa akakuja akaleta maneno mengine. Eti ya kwamba
Musa alikuwa kanisani. Si msikitini.
Alafu kwanza niulize swali, kwanza niulize swali nisije nikamaliza dakika zangu. Swali. Swali nauliza hivi. Nipe kitabu cha Inaitwa kitabu cha ngapi? Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza 3:23. Niulize swali.
Wakorintho wa kwanza 3:23 inasema, nanyi ni wa Kristo, wa Kristo, na Kristo ni wa Mungu,
Sisi ni maliza. Dini yetu inaitwa Kristo na ni ya Mungu, na ni ya Mungu.
na ni ya Mungu, Ni ya Mungu.
Ufunuo wa Yohana 1:18. Niulize swali. Harakisha, niko na dakika moja. Nataka kusoma andiko moja hapo.
1:18 kitabu cha Ufunuo inasema, na aliye hai, na aliye hai, hako hai, hako mbinguni.
Na aliye, kwa hivyo Yesu ako tena yuko mbinguni, Tunauliza swali sasa, 30:30 Qur'ani. Sikiza hiyo swali nauliza. 30:30 Qur'ani. Harakisha mkono.
Inasema 30:30, basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawasawa, ndilo umbile, ni umbile, Ndiyo.
Elekeza uso wako Maliza. Ni umbi, ni kiumbe sawa sawa. Hapo sasa niulize swali. Pale tumesikia Yesu Kristo ni nini? Tukasikia iko hai, tena iko mbinguni. Nauliza hivi, na uje ujibu, usije mkutano ikaisha. Hiyo imesema dini ya Uislamu ni umbile. Naomba kujua hiyo dini umbile iko uhai? Hiyo dini yenu Uislamu iko uhai? Kwa andiko, sio maneno ya mdomo. Kwa andiko, kama Uislamu iko uhai ama ilikufa.
Maliza hiyo andiko. Hiyo andiko.
Basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawasawa,
Ndio. Uelekeze uso wako katika dini iliyo sawa sawa.
ndilo umbile ambalo ngoja niende kwa aya alioumbia watu
Mwenyezi Mungu alilowaumbia. Kumbe watu wameumbwa katika umbile ya dini ya nini?
Ya Kiislamu.
Watu wako hai ama wamekufa?
Wako hai, uko hai.
Ina maana Uislamu uko nini? Wapi andiko Uislamu ni dini ya uzima ama Muhammadi anaongoza kwa uzima? Twende katika kitabu cha Qur'ani sura ya 8 aya 24 Baruani.
8:24.
Ndiyo.
Enyi mlioamini,
Nilitisha andiko Ukristo dini, amekuja kutuonesha Wakristo. Wakristo watu hatudiscuss Wakristo hapa, tuna discuss Ukristo dini. Akasema dini yao ni Kristo. Hakuna dini inaitwa Kristo duniani. Dini inayojulikana ni Ukristo. Kristo ni jina la mtu, ni jina la Yesu, ni jina la Ruto, ni jina la yeyote aliyetiwa mafuta anaitwa Kristo. Hata Ruto rais wa Kenya anaitwa Kristo. Sasa atakuwa dini yako. Teremka chini.
Enyi mlioamini, mwitikeni Mwenyezi Mungu na mtume sallallahu alaihi wasallam anapokuitieni jambo la kukupeni Uzima wa milele,
Enyi mlioamini, ndiyo, na Mtume Muhammadi, ndiyo, ndiyo, nini? Wa milele. Kumbe ukifuata Muhammad unapata uzima wa nini?
uzima wa milele.
Kumbe tumeona Uislamu kwanza ni dini iko hai, maana ndio ubili ambalo Mwenyezi Mungu ameubia watu. Nikatoa faida ya kuwa Muislamu ni kwamba Waislamu wataingia wapi?
Janna, paradiso.
Anasema Wakristo wameandikwa katika kitabu cha mbinguni. Wapi? Naona kitabu aliponukuu hapa, sikuwa hapa, ilikuwa ni Waibrania 12:23.
Waebrania.
Alafu kasema Musa alikuwa katika kanisa jangwani, kanisa iliyotajwa pale, ye mwenyewe akajua kwamba mpaka aweke kiraka. Kanisa iliyotajwa pale sio kanisa kama SDA, PAG ama KAG, ni mkutano. Kwa lugha ya Kigiriki inaitwa eklesia, yani kusanyiko ama kanisa. Hata hapa saa hii ni kanisa, kwa sababu mkutano umefanya nini?
Umekusanyika.
Tumekuwa Wakristo, na hapo tuko wapi?
Hapana, Tuko kanisani
Lakini sisi tumechanganyika, kuna Waislamu na kuna hata hawana dini, sawa So sio kila kanisa inamaanisha ya Ukristo.
na Wakristo kabisa
So Musa alikuwa katika kanisa mkutano, sio kanisa jengo kama wanavyoingia wao. Tuko pamoja?
Kabisa.
Musa jengo aliyoingia na watu wake, Matendo ya Mitume 15 nini 15:21 21, ndio,
Matendo ya Mitume 15 21 15:21.
ndio,
Inasema hivi 15:21, kwa Kwa maana
ndio.
Ndio.
tangu zamani za kale
Kwa maana tangu zamani za kale
Musa na watu wahubiria mambo yake
Musa na watu ambao wanahubiri mambo yake katika kila mji, ndio, katika nini?
katika kila mji husomwa kwa kila Sabato katika masinagogi, yaani misikiti.
Kumbe mambo ya Musa ama kanisa ya kweli wakati wa Musa ilikuwa inapatikana ndani ya nini?
Ndani ya msikiti, mkusanyiko.
Kwa jina lingine Hapo.
Inasema masinagogi.
Masinagogi. Yeye anasema sisi ndio tunasemaga ni msikiti. Hatusemi, fungua Biblia na akitaka aangalie.
Sinagogi maana yake msikiti.
Ndio. Kumbe watu wa Musa na Musa walikuwa wanaingia wapi?
Msikitini.
Na Yesu alikuwa anaingia wapi? 4:16 Luka.
Akaenda Nazareti.
Yesu mkombozi akaenda Nazareti.
Hapo alipolelewa.
Ndio.
Na siku ya Sabato katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
akaingia Kwa lugha nyingine, kwa mujibu wa Biblia imetuambia tafsiri ya sinagogi ni nini?
Ni msikiti.
Kwa hivyo Yesu alikuwa anaingia wapi?
Msikitini.
Na Musa wapi?
Msikitini.
Wanaoingia msikitini kina nani?
Waislamu.
24:24 Mathayo.
Kwa maana Kwa maana watatokea.
Ndio. Ndio. Ndio.
Watatokea.
Ndio.
Makristo.
Ndio.
Wa uongo.
Wanaosema ni Wakristo, kumbe sasa hivi ni wa nini?
Wa uongo.
Na ukifuata Yesu una faida ama una hasara? Ukiwa Mkristo una faida ama una hasara? Wakorintho wa kwanza 15:18.
Na hapo wao nao
Ndio. Ndio.
waliolala katika Kristo Wamepotea.
wamefanya nini?
Yani wamelost.
Ndio. Kumbe hawa wamefanya nini?
Wamepotea. Takbir.
Ukiwa Mkristo umefanya nini?
Umepotea.
Ukitaka faida twende Qur'ani 3:85.
Na anayetaka dini ambayo sio Kiislamu basi haitakubaliwa kwake.
Ndio. basi ndio Ndio.
Naye akhera
Ndio.
atakuwa katika wenye kupotea kabisa,
kwenye hasara kubwa. Kwa hivyo ukitaka faida, karibu kwa Waislamu. Waislamu.